Hivi kuna siri gani iliyojificha ndani ya mwezi Disemba? Nazungumzia mwezi wa 12 ama miezi hii ya mwishoni ya kumaliza mwaka, kwa sababu unaweza ukaona kwamba asilimia kubwa ya watu ndio wanaona kama ni mwezi ambao unatakiwa sasa kuyatoa yale yote ambayo yalikuwa yameuzuia moyo wako kupokea baraka, yale yote ambayo yalikuwa yanaumiza moyo wako, kama kusamehe waliokuwa wamekukosea ama kukuudhi, kuwa karibu na familia yako na kadhalika. Kama ndo vile kwamba sitaki kufunga mwaka nikiwa nimembeba mtu moyoni, nahitaji kufunga mwaka na kufungua mwaka moyo wangu ukiwa fresh kabisa, nifunge ukiwa huru kabisa, ili niruhusu mazuri mengine yakija yaweze kupata nafasi ndani ya mwaka huu ambao unakuja. Japokuwa limekuwa ni jambo zuri sana, of course ni jambo la kupendeza pale mnapomaliza mwaka vizuri. Ndio maana familia nyingi sana kipindi cha Christmas na mwaka mpya huwa zinapenda kukaa pamoja kusherehekea hizi siku pamoja, kwa sababu kuna umuhimu wake. Na nazungumza hivyo kwa sababu ukiachana na Nandy pamoja na Billnass kudhihirisha kwamba miaka yote mwezi Disemba ndo huwa wanakuwa pamoja, ila miezi ya katikati ya mwaka unapozungumzia Juni mwezi wa 6 na wa 7 ndo bahari huwa inachafuka chafuka hapo, ila mwezi Disemba huwa wanakuwa pamoja, kwa maana kwamba huwa wanamaliza mwaka pamoja ama wanafunga pamoja akiwa kwenye mahusiano na kufungua pamoja. Huku kwa upande mwingine Haji Manara aliyewahi kuwa msemaji wa Simba na sasa hivi tunaona kabisa kwamba yuko Yanga, ameyafungukia mahusiano yake ambayo watu wengi sana kupitia caption yake wamemnanga kweli na kusema wapi wewe umeona sasa hivi hauzungumzii, unataka kuyaibua mengine, kwani ambaye hajui ninyi mliachana ni akina nani, mpaka kusema kwamba tunakoseana, ni walimwengu tunakosea zaidi kwa hadithi za kutunga. Kwa hapa Manara kwenye caption yake ama kupitia Instagram page yake siku kadhaa zilizopita aliposti picha akiwa yeye na mke wake na kuandika maneno ambayo ni kama kwenda ni madongo kwenda kwa wale wote ambao walikuwa wanafikiria kwamba hawa watu wako pamoja, yani hawako pamoja, kwamba Manara anakuambia story hizo ni za kutunga, yani tunakuwa walimwengu tunakuwa tunakosea zaidi kwa hizo story za kutunga na kuombea watu mabaya. Sasa hapa kuna wengine ambao hawajaelewa jamani, hawajaelewa kabisa na kufikiria kwamba Manara hapana tu ameona ni kipindi cha mwaka huu, mwisho wa mwaka, bora rudiane tu na mke wake ama wasameheane waweze kufunga mwaka vizuri kama ambavyo wengine wanafanya, lakini pia na kufungua mwaka wakiwa na furaha, wakiwa pamoja wote kwenye familia. Lakini kwa upande mwingine watu wamemnanga na kusema kwamba hapana Manara, wewe umeona tu uzungumziwi, hakuna habari yoyote, unaanza sasa kuzungumza hayo mengine ambayo unayazungumza ili mradi tu trendi. Sasa kupitia Instagram page yake aliposti picha hizo akiwa na mke wake, picha mpya kabisa, na unafahamu ni muda mrefu sana tujaona picha za pamoja za wawili hawa, na ndio maana stories zimekuwa ni nyingi sana, na namna ambavyo Haji Manara amekuwa akijiachia sana kwenye kumbi za starehe ama of course kwenye klabu fulani hivi. Kuna siku alionekana akiwa na Mama Manunu, I mean Wema Sepetu. Watu wakawa wanasema jamani, hivi kweli mtu na mke wako umemwacha nyumbani ufanye mambo kama hayo hadharani? Hapana Manara, kuna kitu ambacho unatuficha. Kwa namna ambavyo alivyokuwa na behave, ilhali kwamba inaeleweka kwamba unapokuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni serious ama kwenye ndoa, basi hata kama kazi zako ni za kujisocialize ama kujichanganya changanya, unatakiwa utumie hekima, usimuumize yule mwenzako hata kama kazi zako ndo hizo. Hapana, unatakiwa ujue kwamba nina mke kule ananitazama, mimi ni mtu maarufu, hakuna jambo langu lolote ambalo litafanyika gizani, ni kwamba lazima tu kila kitu kitaonekana. Sasa hizi zikija kumfikia mimi, si nitampoteza mke wangu? Na wengine walifikiria kwamba huenda hizo sababu ndo zilimfanya mpaka mke wa Manara aachane na Manara, ajipe likizo kidogo. Sasa hapa Manara anatukosoa, anatuambia jamani, sawa binadamu tunakosea, lakini kuna baadhi ya walimwengu tunakosea zaidi. Yani hapa tu ameshindwa kusema kwamba tunakosea kwa makusudi, yani tunakosea zaidi kwa hadithi za kutunga. Ameandika hivi: alhamdulillah, tunaishi tukikosea na ndio binadamu, lakini baadhi yetu walimwengu tunakosea zaidi kwa hadithi za kutunga na kuombeana mabaya. Shukrani familia zetu zote mbili, ndugu pamoja na marafiki wema, kwa kuendelea kuipa nguvu hii ndoa na kuendelea kutuombea. Nahida na Haji ni mume na mke halali wanaoishi pamoja nyumbani kwao Masaka.
Hope mnatulia kwa sasa na kuendelea kuyafuatilia yenu, mtatulia kwa sasa na kuendelea kuyafuatilia yenu. Sasa ameandika hivi huku ujumbe wake humo ndani ukiwa na utata kwamba nyinyi, ina maana yani tuseme binadamu ndio tumekosea kuwafikiria vibaya na kuombea mabaya wakati ili hali mko pamoja, ama ni vile mlikosana. Sema tu kwamba mnaishukuru familia zenu zote mbili na ndugu na majamaa na marafiki kuendelea kuipa nguvu, kwa maana kwamba wamewapatanisha nyinyi kuendelea kuwa pamoja, kwa sababu unapokuja kwenye upande wa na ukija kwenye upande wa comment huku kuna watu ambao wamekomenta zihifu kwamba hawa watu ni kwamba yani wamewapongeza kwa kuwa pamoja tena. Ishu kama hizo. Sasa ukija kwenye comment huku kuna huyu Aunty Ezekiel alisema Nakda na Bugatti kochi la baba vipi? Unafahamu hawa ni watu wa karibu eh? Haji Manara akamjibu hata akamwambia ole wako uje kulikalia sasa, Tuma atakufurumusha kama umeua. Zamaradi akaja akacomment akasema I'm proud of you kaka, Mungu awasimamie inshallah na awalinde na kila hasade. Petimani akasema so Bugatti kaka, Mungu akuongoze. Wolper akasema kwa kweli. Jamani. Wolper naye ni muhanga, unafahamu mara nyingi sana story kama hizi huwa anazizungumziaga sana, namna ambavyo anaonyeshwa kukerwa na huwa anafunguka Wolper. Kuna huyu Master J, Salam, okay, ni Salama Jabiri huyu. Aliweka vimoji vya makopa hapo. Kuna mwingine hapa Diva akasema kwa kweli Haji Manara, very happy for you too. Love always win. Anasema Masaki hainaga kwa Sinza kwa Remi, Mbezi Beach kwa Yusufu, huku ni Masaki tu. Mwingine akasema anasisitiza nyumbani kwao Masaki. Miriam Odemba kaeka vimoji vya makopa kama yote. Huyu anasema wameumbuka jamani. Mwingine anasema I love you Haji, anasema mashallah kaka, Mungu awalinde na waepushe na vizabizabina. Lovely couple. Anasema I'm happy for you guys. May Allah continue to bless you always. Truth girl, I love what I see. Magombano, wagombanao ndio wapatanao. Unaona, huyu ni kama ameelewa kwamba hao watu wameziondoa tayari tofauti zao, na ndio maana nilianza kukwambia kwamba huu mwezi Disemba unakuwaga na siri gani ndani yake, kwa sababu wengi sana ambao walikuwa wametofautiana miezi hiyo ndio huwa wanaitengeneza katika kuirekebisha rekebisha kwamba oh, basi tufunge pamoja, ehe, na tufungue pamoja mwaka. Mwingine akasema kwamba mmefanya jambo jema Haji, Mungu awabariki awape maisha marefu. Mwingine akasema mashallah, Allah walinde ndoa yenu kila siku kila saa, amin ya Rabbi. Huyu hapa anasema kwamba ila hapo kwenye kuyafuatilia yenu, Bugatti kiboko. Mwingine akasema huna lolote, umeona mvua zimeanza hivi, umeomba msamaha, taarifa zako tunazo. Jamani, mtu anasema Haji Manara ndo alienda kuomba msamaha kule. Haya sasa, huyu ni Haji Manara alikuwa anatuambia kwamba tunaishi tukikosea na ndo binadamu, lakini baadhi yetu walimwengu tunakosea zaidi kwa hadithi za kutunga na kuombeana mabaya. Na huku ameishukuru familia zote mbili, ndugu pamoja na marafiki wema kwa kuendelea kuipa nguvu hii ndoa. Hapa kuna mawili kwamba kuna watu ambao walikuwa wanazusha story mbaya juu yao, kutunga na kuombeana mabaya. Kumbe hakuna chochote ambacho kinaendelea labda, lakini kwa upande mwingine huku ni kama ametuambia kwamba tayari wako sawa kabisa, ni mke na mume halali wa ndoa na wako sawa, wanaishi pamoja nyumbani kwao Masaki. Kuna utata hapa. Lakini ukija kwa upande mwingine huku ilo jambo bana limewekwa mezani. Ehe, na wadaku wakaja na comment hapa akasema dada kaona arudi tu aendelee kulingurumisha jeneleta lake. Hivi mfano Manara kaacha hela ya kilo alafu akute huyo dada kapika nusu, siku na kucha. Huyo hapa anasema tunachojua kaachika. Huyo hapa anasema kiki zimebuma, huyo Yanga anaona aibuke na hili. Huyo anasema ameona leo Simba imeshinda anataka kuvuruga. Hii unakumbuka ilikuwa ni posti ya that day ambao kulikuwa na mechi. Huyu hapa anasema Manara hata haupo romantic ndio maana wanakuacha. Sipati picha akikukosea, naona huwa unachamba mpaka basi. Mwingine akasema kesho anatibuka, anatibuka. Mwanaume ana mdomo mchafu huyu kama koho. Huyu hapa anasema mkiachana pia useme. Mwingine akasema kwamba anataka tu tumuongelee, sisi tuko bize na ushindi. Mwingine akasema kwamba admin nyosha maelezo nyumbani kwao Masaki au walipopanga Masaki. Huyu anasema ndo uambie ndugu zako Haji waache gubu, ukiendelea ataondoka huyo kengewe. Mdomo wa kuitukana Simba unapelekea kwa mke. Huyu hapa anasema Huyu hapa anasema Haji, hongera kwa kupatana na mkeo, ila ubadilike, una mke na sio hawara. Mambo ya kushikana shikana na kina Wema hadharani uache, unamwaibisha mkeo na familia yake. Ukue sasa, uache utoto, kila la kheri. Huyu ameng'ata na kupuliza. Huyu anasema ndoa inataka heshima na busara pamoja na uweredi. Haji, hivyo huna mambo media na ndoa tofauti, usihusishe, then ndo pesa inafuata katika ndoa. Kwa wengine wamekuwa wakimpa ushauri kwamba awe na stara, lakini pia aheshimu, amheshimu mke wake, kwamba yani kuna mambo mengine ambayo anatakiwa behave vizuri, mradi tu ili ndoa yake iendelee kuwa na afya. Huyu ni Haji Manara jamani, pamoja na mke wake sasa hivi wako sawa kabisa. Ina maana zile story ambazo zilikuwa zinasikika kipindi cha kati hapo kwamba watu hawako pamoja, na ndio maana Manara amekuwa akifanya vile, labda akijibebisha kwa I mean, akijiachia sana kwa Wema Sepetu kwamba hakuwa pamoja naye. Lakini hapa Manara anakuambia kwamba yani walimwengu tunakosea zaidi kwa hadithi za kutunga na kuombeana mabaya. Wewe umemwelewaje Manara? Je, na wewe umeshapatana na wako jamani? Mwisho wa mwaka huu watu wanatengeneza. Je, kwako ni vipi huko? Drop comment yako niambie hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.